We are here today to bring our complaints to the public that we've got information that at the Kenya Ports Authority there's a lot of corruption and impunity going on. For the last 2 years, employment has been biased. Employment there has been kujuana or what you have in the pocket. For the last 2 years, awarding of contracts at the Kenya Ports Authority is the same problem, biased, ama uko na pesa ama umetumwa na nani. Same same KPA, promotions, qualifications. Promotions at the KPA are being done biasedly as well. Some people don't even qualify, yet they hold offices that their juniors and their youths qualify to hold. That is so devastating. We'd want to call that to a halt. And we want to give this information to the public as well. And we will share this with the EACC and the Auditor General for a special audit. Na kama Kenya Ports Authority haina budget ya kulipa auditors, sisi kama vijana tutachanga hiyo pesa, tutalipa external auditor. We want the audit we want an audited register of the employment staff wote wa Kenya Ports Authority. Muone ile uchafu yote inafanyika pale from A to Z. And this should also serve as a warning. We are giving the MD, Captain William Ruto, 14 days to table the employment register and the contracts he has awarded for the last 2 years. Sisi vijana hatutakaa kimya, tumechoka, enough is enough. This is a government that we fought for. I fought for the Kenya Kwanza coalition to be in power, having vied as a member of parliament in Kilifi North. Enough is enough. Viongozi wetu wa pwani wamenyamaza, hawatetei vijana wa pwani because they benefit a lot from the Kenya Ports Authority. Enough is enough. We want to tell them in 14 days, if all the said things have not been produced, we will walk peacefully to the Kenya Ports Authority. We will occupy all Kenya Ports Authorities within the regional of coast so that this impunity comes to an end. Enough is enough. Thank you. And we are looking forward to the public to support us in all these initiatives that we're going to take. And next are the county governments. From here, we will go to county by county along the coast. Vijana wetu lazima wasikike na wapewe ajira hapa pwani. We were born here, we pay taxes here. It is also our right to benefit from this government.
Yangu ni kilio kwa sababu tukiangalia kwamba zile nafasi ambazo za ajira ambazo watu wanafaa kupata katika kaunti yetu ya Taita Taveta hatupati zile nafasi. Tukiangalia katika yale mambo ambayo they say tenders and contracts that are meant for the youths and people living with disability and women, we are not getting those services as a county. So mine today, I have joined my fellow youth leaders from the coastal strip just to sensitize on the point that Captain William Ruto, you have to stand up on your job. You have to ensure that these opportunities that are meant for the coastal people, give the coastal people what belongs to them.
Kwa jina ni Nagib Mohamed Silah Mbaruk. Mimi kama kijana kutoka Lamu, mwanzo tunamshukuru sana Mr. President William Ruto kwa kutuletea poti Lamu. Lakini ombi langu kubwa tunaloliomba kama sisi hii shida tunataka tuimalize. Hii ndio tunataka iwe mwisho ya mambo haya, kwa sababu hatutaki kuiangalia poti iwe kama show. Tunaangalia poti watu wanaandikwa kazi kutoka mbali wingi, tena tafadhali iwe ni kidogo. Sisi tunajiproud na Lamu yetu. Poti imekuja tunafaidika, lakini njaa imezidi, tumechoka kunyanyaswa. Hawa viongozi wanaopewa nafasi hizi kwa kuzitumia vibaya, kuuza ajira mpaka utoe pesa ndio upate kazi. Na sisi vijana wa Lamu tumesoma, na faida ya kusoma na jambo kama lile limekuja Lamu, hatutaki kuliangalia kama show. Tunaomba tupewe nafasi hizo.